Freshers Party kama unavyoona Whistle the Freshers Party, na tuko na Mr Blue Babylon Baisa. Mzee wa kazi inakuwaje?
Niambie.
Kama kawa.
Kama kawa mwanangu.
Bwana, big time kwako kuwepo hapa leo usiku.
Na mimi nashukuru sana.
Mara ya kwanza kabisa unapokea uitikio wa kuwepo kwenye Freshers Party ya Whistle, ulipokeaje kwa mara ya kwanza kabisa?
Nilifurahi kwa sababu waliniambia kwamba wamenichagua. Unajua kuchaguliwa ni kitu kingine, sio kualikwa. Kuchaguliwa it means walipiga kura, waliona wasanii lakini wakanichagua. Kwa hiyo nimesikia faraja kwa sababu mimi nafanya mziki muda mrefu sasa hivi na hawa bado ni vijana wadogo, lakini wameweza kunichagua mimi, means a lot. Kuonyesha kwamba wanakubali mziki.
Sasa unadhani ni kitu gani cha upekee ambacho Babylon Biza anacho tofauti na wasanii wengine mpaka kula nyingi zikakudondokea wewe?
Mimi nafikiri ni baraka tu ambayo Mungu amenipa kwa ajili ya kuhudumia wengine. Kwa hiyo wengine wanahitaji hiyo baraka. Yeah.
Vibe ambayo unakuwa nayo Mr Blue kwenye stage ni tofauti sana na wasanii wengine. What's inside Mr Blue unapokuwa unajiandaa kwenda kwenye performance, afu unapofika kwenye stage, crowd ndio inakupa vibe ama wewe mwenyewe unakuwa na vibe lako peke yako ndani personal?
Mi napoingia stage najisikia niko nyumbani. Huku backstage naona kama naonewa. Sipo, nakuwa uncomfortable. Huyu anapiga picha na mimi, huyu hivi. Naona kama katuni fulani watu wananishangaa. Lakini nikiingia kwenye stage najisikia kama niko nyumbani. Ndio nilipokulia, nilipolelewa, nimelelewa kwenye mziki. Kwa hiyo natamani niishi pale milele back kwenye stage, niishi hapo.
Uishi hapo. Sasa so far Mr Blue mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye game ya Bongo Flava?
Yeah. Sasa hivi nimetoka 2004, kwa hiyo mpaka sasa hivi miaka 15, lakini nimeanza game mwaka 2000. Kwa hiyo ukijumlisha na sasa hivi na miaka 20 kwenye game.
Inaenda 20. Kitu ambacho Blue Baisa amekifanya ndani ya miaka 20 ya game cha tofauti na wasanii wengine wote. What's that, man?
Ni kuwa inspired, kufanya vijana kama wewe watamani kuingia kwenye industry, wapate kazi, ni kwa sababu ya mimi nilithubutu. Hiyo ni faida ambayo hata nikifa nitaiacha.
Okay, Babylon Baisa ni mtu ambaye ana matukio ya chini chini sana. Yaani kumjua Mr Blue ni mambo ya chini sana, lazima uingie kwanza ndani. What you got bro, unafanya mambo yako kimya kimya, alafu ukiibuka unarudi kwenye level yako ile ile.
Ndo nilivyoumbwa. Mimi sipendi mambo ya kujulikana, publicity, taa, camera, I don't like that. Lakini Mungu ameniumba hivyo, kwa hiyo wakati mwingine inakuwa nachezea hizo nafasi. Yeah.
Atutegemee Babylon Baisa labda kuja kuachia album 2020.
No, no. Sija,
Kwa nini sasa mpaka leo hii hatujaona album kutoka kwa Mr Blue?
sababu na album mbili tayari zinanitosha. Yeah.
No more.
No more. Sijafikiria bado.
Any surprise 2020?
Muziki, kuna muziki mpya unakuja. Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Au unaambia nini mashabiki zako wote kwa sasa hivi?
Nawapenda sana. I love them very much. Yeah.
Bwana, big time kwako mzee.
Respect my nigga.
Kizazi sana au vipi? OG. Bwana, ni Uni Online TV kama kawaida, niko na Mr Blue Babylon Baisa. Tukutane kwenye stage ya Whistle Freshers Party. You already know what it is.